Depu tumepokea ofa yake kutoka Petro de Luanda na ni ofa nzito kwelikweli, ni billions of money, lakini tunasubiri neno la technical bench baada ya assessment ya timu kwamba tuende tukadiscuss na Petro de Luanda au tubakie hapo. Kama tutapewa hiyo go ahead leo, tutaweza tukatangaza kwamba tumepokea mabilioni ya pesa kutoka Petro de Luanda kumuuza Depu, lakini tunasubiri assessment ya technical bench tuambie kwamba kwa mchezaji huyu na mahitaji ya timu na tulivyopo, mnaweza mkamruhusu. Kama kocha akitaka bakia atabaki, akitaka kumrelease tutamrelease na tutawapa taarifa, msiwe na wasiwasi.
Bila shaka tamasha hili tutakuona.
Tamasha hili mtaniona bila shaka yoyote, mtaniona na nataka niwaletee vitu ambavyo hamjawahi kuviona. Mtapata experience ya tofauti kabisa. Mnajuaga mimi sinaga show ndogo ndogo eh? Sinaga show nyepesi nyepesi eh? Umeona jezi? Unavaa msimu mzima hata nyuzi moja haitatoka. Msimu mzima hata nyuzi haiwezi kutoka. Unajua yenyewe jezi mmeziona kwenye jezi mnaona live. Hebu waambieni mtandao jezi mnaionaje? Hebu niwahoji na nyinyi unaionaje Betha?
Mimi
Eh.
nzuri.
Wewe Teddy? Sema nzuri sana. Hapo safi.
Ile jezi ya kijani kwa mara ya kwanza alionekana akivaa Peter Shalulile kwenye utambulisho. Kwa nini uliamua wewe mchezaji wa kwanza kuivaa hiyo jezi?
Ni kama tunavyoamua mchezaji wa mwisho avae nyeusi. Ni maamuzi tu.
Wa mwisho ni
Ukishakuwa na hela unaamua chochote kile. Yaani GSM ni kama amenionea huruma. Kwa hiyo sasa hivi karahisisha kazi yangu. Naamua tu kwenye idara yangu nifanyeje. Kwa hiyo tumeamua mtu wa mwisho avae ile nyeusi.
Kwamba wa mwisho ndio anacheza na yuko kwenye mazoezi.
Sasa hivi huko sahihi. Sasa hivi ana train na timu nyingine, wanapiga naye picha, wanapiga naye video huko, wanafanyaje huko.
Timu nyingine, semaji taratibu kidogo. Taratibu.
Timu nyingine ni ya hapa nyumbani au ya nje?
Punguzeni sasa haraka. Jumapili mtakuja pale kumuona.
Record kidogo.
Ni Mtanzania au sio Mtanzania?
Jumapili inshallah. Jumapili inshallah, kwenu na subira. Tutafunga usajili Jumapili na tutavaa jezi ya black.
Siri yake maana yake hamjamaliza usajili.
Hatujamaliza, tunamaliza Jumapili ndio tunafunga usajili wetu yani.
Maana yake kuna water player bado haja
Huyo sio water player, huyo ni wonderful. Huyo ni wonderful player.
wonderful player.
Wow, yani kila akigusa mpira watu huku ni wow.
Just wow.
Wow, kila touch ni wow. Huyo ni wonderful player anakuja. Mbona friji langu bovu mnavyonipeleka nitasema.
Semaji, kuna huyo mchezaji bado imekuwa ni vuta ni kuvute, upande wa pili wanaposti, Yanga Afrika wanaposti, ni namba 6, yani ile namba ile ndio inatuchanganya.
Tajiri wachanganya. Tuliweka 6-1 akavaa Fredi Ngoma.
Ndio.
6-2 tukazindua jezi. Kuna 6-3 inakuja 666 Jumapili hapo
Katika jezi zote hizi tatu, njano, nyeusi na kijani, ipi imekuvutia zaidi?
Mimi zimenivutia zote. Lakini kwa sababu mimi ni konki ndio maana nimeanza na hii ya njano.
Kwa hiyo baadaye tutarajia
Baadaye nitapiga akija, lakini hii konki ndio nimeanza, nimeiona ile Yanga konki wenyewe ndio jezi yetu hii.
Semaji, lakini kwa nini hamkufikiria kuwapa burudani wananchi kule Bukombe, kuwapata mechi ya kirafiki waweze kuwaona wachezaji wao?
Sasa Betha, kama tu mazoezi watu wamelipa 400,000, mechi tungeshaishi ngapi pale? Kuwa tu mkweli.
Wananchi hawana baya, wangeingia.
Tumewapa kile ambacho waliomba tuwapatie. Wametaka kuiona timu, timu imekwenda imefanya mazoezi. Na duniani Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kutoka na ndege asubuhi hapa kwenda kufanya mazoezi Geita, alafu jioni kuja Dar es Salaam tena. Hiyo ni michezo ya hela hiyo, sio sifa. Wewe kwa sababu huna hela unaona ni sifa. Yaani mtu ukishakuwa huna hela unaona, lakini ukishakuwa na GSM ni vitu vya kawaida kabisa hivyo. Ni michezo tu ya hela hiyo na tuna enjoy nayo hiyo.
Kwa hiyo hii inatakiwa muendelezo hata kwenye mechi za ligi kuu, mkatoka mkaenda kufanya mechi mazoezi mkoani then mkarejea Dar kwa ajili ya
Tudokezee
Kwa mfano tuna mechi ya Namungo, tutaondoka hapa na ndege yetu tena, tutakwenda Namungo tutacheza mechi afu tutarudi na ndege yetu tena.
Baada ya mechi kuisha.
Ni michezo tu ya hela hiyo.
Ali, tudokezee sasa kidogo kuelekea kwenye tamasha la wananchi. Nini ambacho tutegemea kukiona? Mmeandaa surprise gani, burudani gani ambayo mmeiandaa?
Kwanza unajua matamasha haya yamekuwa yanafanana. Tamasha la mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka tunaona ni wasanii tu kidogo kidogo, lakini yanafanana ile setup. Mwaka huu tunataka tujaribu vitu vipya, tuone excitement yake itakuwaje na watu wataipokea vipi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, Yanga Day ya mwaka huu itakuja kitofauti kabisa. Kuanzia kila kitu itakuwa tofauti, mpaka aina ya utambulisho wa players itakuwa tofauti kabisa na ambavyo imezoeleka. Tunataka tu test vitu vipya, tuone tunaweza tukaleta excitement gani kwenye tamasha letu.
Sasa mwitikio ukoje mpaka sasa, kwa sababu Tamasha hili kidogo uwanja umebadilika
Tiketi zinamalizika.
na idadi ni ndogo wanaoingia.
VIP za 100,000 zimeshaisha, Royal za 300,000 zimeshaisha, zimebakia za mzunguko ambazo pia ni chache. Kwa ni waombe wana Yanga wawai, yani leo jitahidi hata kwa njia ya simu nyumbani, chukua kadi yako, yani kadi nunua. Ukichelewa leo na kesho unaweza usimuone Peter Shalulile vizuri Jumapili.
Kwa nini Pira sio Peter?
Peter ni Msechu.
Ha?
Huyu ni Peter Shalulile.
Ali, kuna watu wanatamani na kujua pengine kilele cha siku ya wananchi utakwenda kucheza na timu gani?
Tunakwenda kucheza na Igo du Congo ambao wao wameonyesha ujasiri mkubwa wa kuwa tayari kucheza na Yanga kipindi hiki. Timu nyingi tulikuwa tunaziomba kucheza mechi zilikuwa tunasema zipo kwenye maandalizi, bado haziko tayari kukabiliana na Yanga, lakini hawa wameonyesha ujasiri na wameshaingia nchini na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa naamini itakuwa mechi nzuri. Kocha wao kasema atafungulia booster na sisi tukawaambia hewala, ndio mambo tunayataka hayo. Njooni tupimane tuone ubavu umefika vipi. Mimi waahidi tu wana Yanga. Leo nimetoka asubuhi pia Avic Town. Jumapili tutapata burudani kubwa sana, Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Ali Ngoma Ushirombo tuliona amevaa jezi namba 8 na kila mtu kwenye yale mazoezi alikuwa amevaa jezi ambayo anaitumia na mlimkabidhi jezi namba 6. Hii iko vipi?
Kuna phase nimekwambia hapa eh? Kuna 6-1 Fred Ngoma, 6-2 uzinduzi wa jezi, alafu kuna 666 tutafungia usajili.
Ambaye ataivaa jezi namba 6.
Kwa Ngoma atavaa jezi namba 8.
Sasa shida yenu ndo haraka. Shida yenu huwa mnawahi Jumapili. Yaani sio wote. Nimwambia kuna 666 inakuja.
Vipi kuhusiana na burudani ya muziki? Kwa sababu
Mpaka sasa hivi tumeshamalizana na msanii mmoja, Dudu Baya Mambas 24, amesha saini mkataba wetu na atakuja kuperform siku ya Jumapili. Na orodha ya wasanii ndefu, kesho nitaita mkutano wa waandishi wa habari hapa nitawaelezea. Lakini wasanii ambao wataleta burudani. Wako wasanii wengi wana timu zao huko wametupigia simu wanaomba waje kuimba. Nimewaambia haiwezekani. Na natumia maiki zenu kuwaambia wakae mbali kabisa, kwa sababu Jumapili ni siku ya wanayanga kufurahi. Kwa hiyo tuna wasanii ambao tumewapick the best katika ubora wa klabu yetu ya Yanga, watakwenda kutugia burudani inshallah.
Ali, sakata la Depu liko vipi mpaka hivi sasa? Kuna stori nyingi zinazozungumzwa kuhusiana na Depu.
Depu tumepokea ofa yake kutoka Petro de Luanda na ni ofa nzito kwelikweli, ni billions of money, lakini tunasubiri neno la technical bench baada ya assessment ya timu kwamba tuende tukadiscuss na Petro de Luanda au tubakie hapo. Kama tutapewa hiyo go ahead leo, tutaweza tukatangaza kwamba tumepokea mabilioni ya pesa kutoka Petro de Luanda kumuuza Depu, lakini tunasubiri assessment ya technical bench tuambie kwamba kwa mchezaji huyu na mahitaji ya timu na tulivyopo mnaweza mkamruhusu. Kama kocha akitaka bakia atabaki, akitaka kumrelease tutamrelease na tutawapa taarifa, msiwe na wasiwasi.
Bila shaka tamasha hili tutakuona.
Tamasha hili mtaniona bila shaka yoyote, mtaniona na nataka niwaletee vitu ambavyo hamjawahi kuviona. Mtapata experience ya tofauti kabisa. Mnajuaga mimi sinaga show ndogo ndogo eh? Sinaga show nyepesi nyepesi eh? Basi hii mtashuhudia na mtaenjoy. Nataka niingie na wewe Betha, uko tayari?
Ali, hapo hapo tumezoea kuja na surprise za kitofauti kwenye matamasha haya. Tayari wewe unazungumzia kwamba utakuja na staili nyingine, lakini ndugu yako rafiki yako amesema ya kwamba atakuja na staili ya kuchukua na ungo katikati ya uwanja. Wewe tutarajie staili ya namna gani
Kutua na ungo tena?
Katikati ya uwanja lakini?
Sasa hayo ni mambo yao. Mimi nitakuja na kitu changu cha tofauti kabisa ambacho nikishawaambia nitawaulia hiyo excitement. Kwa hiyo subirini. Jumapili hapo sio mbali mno. Mimi hapana, hapana, hapana.
Nje na hayo yote ambayo tumezungumza, pengine inaweza kuwa ya kumalizia, draw inafanyika muda mchache ujayo ya CAF, michuano ya CAF katika hatua ya awali. Maana yake ni kwamba joto la
Tutaangalia wote draw, msiondoke, tuangalie wote draw.
kuanza.
Maana Yanga ina ofisi na ofisi ina TV. Kwa hiyo tunawaalika tuangalie wote draw hapa.
Kwani kuna timu haina ofisi?
Ingekuwa leo mnaangalia timu nyingine, mngekuwa saa hizi mmefanyia interview kwenye paki ya chini, basement. Wewe una uzoefu na zile basement kule, mnapelekwa kule giza tupu, kama mwandishi hamna taa mwezi kufanya mahojiano. Lakini mmekuja hapa ofisini, tutaangalia draw kwa pamoja na tutafanya mahojiano baada ya draw. Wakati huo nisha change jezi, nimevaa nyingine.